Mtaa wa mabanda wa Namuwongo ni miongoni mwa maeneo kubwa yenye makazi duni katika mji mkuu wa Uganda, Kampala. Hapa kama tu ilivyo katika mitaa mingine ya mabanda, wasichana wachanga ni wahanga wakubwa wa mimba za utotoni. Kwa wengi, shinikizo la maisha huwalazimisha kuacha shule, hali inayofifisha ndoto zao za baadaye. Lakini shirika la vijana la Touch the Slum, yani Gusa Makazi Duni, limeanzisha mipango ya kuwasaidia wasichana ambao waliwahi pata mimba za utotoni.
Personally, I grew up in the slum. So growing up in the slum put a lot of challenges on my way, and it has been very hard my since childhood.
Mimi binafsi nilikulia katika mitaa ya mabanda. Nilikabiliwa na changamoto nyingi. Ilikuwa vigumu kutimiza ndoto zangu tangu utotoni.
And I found it necessary to impart
Niliona ni muhimu kuwafunza watoto hawa ujuzi wa kiufundi kwa kuwa wengi wao wamekosa fursa za elimu, kwa sababu wazazi wengi ni maskini.
to children that are grown or raised. One, because so many parents are poor.
Hapa wasichana wanafunzwa ujuzi wa kiufundi kama ushonaji cherehani, kusuka nywele, pamoja na kuwafundisha jinsi ya kutengeneza video. Kulingana na Wizara ya Afya ya Uganda, asilimia 25 ya vijana wa kike hupata mimba wakiwa na umri wa miaka 19 na takriban nusu yao huolewa kabla ya kutimiza umri wa miaka 18 na hivyo kukosa haki yao ya kupata elimu.
Hawa watoto kupata hizi mimba wanakuwa kwa vikundi. Wakishaingia kwa hizi vikundi, lazima wanapata tabia zisizofaa, na saa zingine ni mahitaji nyumbani. Sasa akishakosa mahitaji ya nyumbani, pengine wazazi hawana ulezi bora, hiyo pia inaletea watoto shida. Wanapoingia hapa, sisi tunawafundisha kama kushona, tunawafundisha kushuka nywele, tunawafundisha kupiga picha, tunafundisha vitu mingi.
I'm pointing to the door.
Mbali na ujuzi huu, shirika hili pia hutoa fursa kwa wale ambao hawakuweza kuingia darasani. Wanapewa mafunzo ya kusoma na kuandika ili watumie elimu hiyo kusimamia biashara watakazoanzisha baada ya kupokea ujuzi wa kiufundi. Touch the Slum inafanya kazi hii katika jamii hii duni, ikilenga kuwapa watoto hawa matumaini ya siku nzuri zijazo.
Namuwongo slum has a lot of teenage pregnancy cases.
Mtaa wa mabanda wa Namuwongo una visa vingi vya mimba za utotoni na janga la korona lilifanya hali kuwa mbaya zaidi.
Made it even worse. Because
Hii ndio sababu tunawafundisha ujuzi huu ili kuwawezesha kufanya kazi za heshima.
many, many girls being
Hadi sasa wasichana wengi wanaelekezwa hapa, lakini rasilimali zetu hazitoshi kuwashughulikia wote.
enough to meet the capacity.
Hapana shaka kwamba janga la COVID-19 liliongeza visa vya mimba za utotoni nchini humu kutokana na kufungwa kwa shule kwa takriban miaka miwili, na hadi leo wapo wasichana wengi ambao hawajaweza kurejea shuleni.
Nze najja wano eno nga nnina emyaka 17 nga sirina kye mmanyi, naye kati
Nilikuja hapa nikiwa na miaka 17, nilikuwa sina ujuzi wa kufanya chochote, lakini sasa ninaweza kusuka nywele. Pia wameanza kutufundisha kusoma na kuandika. Ninajivunia kwa sababu nimejua kuandika na kuzungumza Kiingereza kidogo. Lakini kikubwa ni kwamba ninaweza kuanzisha biashara yangu ya kusuka nywele na kujiingizia kipato ili kumudu maisha yangu na ya mtoto wangu.
ne bampa ku ssente ezisobola okumbeezaawo n'omwana wange.
Kulingana na ripoti ya sera ya makazi ya taifa iliyotolewa mwaka 2016, zaidi ya watu milioni 20 nchini Uganda wanaishi mijini na hilo limechangia katika kuchipuka kwa mitaa ya mabanda. Lakini kwa baadhi ya wasichana wahanga wa Namuwongo, mipango ya shirika la Touch the Slum huongeza ufahamu wa jamii juu ya ugumu wa maisha wanayopitia katika mtaa huu, pamoja na kuishawishi kuchukua hatua zipasavyo ili kumwezesha mtoto wa kike kutimiza ndoto zake.